Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo hii tuko hapa katika hafla hii fupi, hafla ya kukabidhi vyarahani kwa kina mama, na tumebahatika kupata ugeni wa Mheshimiwa Sheikh Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid, ambaye kwa kweli tunashukuru sana kwa ujio wake pamoja na kupata taarifa ya haraka, lakini amesema kwa sababu hili ni swala muhimu la kuwasaidia kina mama kujikwamua kimaisha, akaona akatishe mambo yake yote aje hapa. Kwa hivyo tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe taufik, amwezeshe katika kazi zake, afanye yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuendelea, tutamkaribisha mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Direct Aid Society Tanzania, ndugu yetu Muhammad Orabi, ili atuelezee kwa ufupi tu huu mradi wenyewe kwa kina. Karibu sana Sheikh Muhammad Orabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Orabi Muhammad, mkurugenzi wa Direct Aid Society ofisi wa Tanzania. Direct Aid Society taasisi la msaada kutoka Kuwaiti. Nafanya msaada ya elimu na afya na maji pia. Leo na furaha sana na karibisha Sheikh Walid, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam, na alhamdulillah na kusaidia vijana na tutagawa hiyo mashini wa cherehani. Nashukuru sana Sheikh Walidi na furaha sana na karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd, nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa mapenzi yake ametuwafikisha tumekutana hapa kwa ajili ya jambo kubwa sana la taawun, kama anavyotuagiza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate kusaidiana, na pia ndiyo kazi alokuja kuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sifa yake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja, ilikuwa ni kusaidia watu. Hata Mwenyezi Mungu akathibitisha hilo kwa kumuita yeye ni Raufur Rahim, yani bil mu'minin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Hii inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake sehemu kubwa ilikuwa ni khidma ya umma, alijitoa kwa ajili ya jambo kama hilo. Kwa hiyo sina haja ya maneno mengi, kikubwa ni washukuru viongozi wa taasisi hii ya AIDS, akiwemo ndugu yetu Sheikh Ahmad Urabi, Muhammad Urabi, na kakaangu shekhe wangu Sheikh Ahmad Urari pamoja na Sheikh Kasim na wote tulikuja hapa kwa kunipa nafasi hii kubwa ya kwamba niwe nihudhurie ugawaji huu, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba vinataka tushirikishane. Nawashukuru na waombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri, kuwakumbuka wajane, kuwakumbuka mayatima, kuwakumbuka Waislamu kwa ujumla wao kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Kwa hiyo haina haja kurefusha maneno, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie khidma hii iwe ni sehemu ya ile ambayo kwamba itatusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barakatu. Naitwa Hasna Mohamed. Nashukuru Allah, Mwenyezi Mungu amzidishie aliyotuletea ufadhili huu wa cherehani. Mwenyezi Mungu amjaze heri insha Allah, kila la heri. Tunashukuru sana.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hussein. Nashukuru sana kupata msaada huu, utatusaidia kujikomboa kimaisha na kiuchumi pia. Asante sana.
Barakati. Matarajio yangu sasa ni kuendeleza biashara hii kupitia mashine hii nilopatiwa, na nashukuru pia, naamini nitaendelea na nitajikomboa kimaisha kupitia msaada huu. Shukran sana.